Na hupotea mara nyingine kukatokea kwamba kuna wazee lakini hawakujiweka kizee. Waswahili hukwambia mtu mzima kijana, mtu mzima kijana. Kwa mfano kama wazee wetu walioko hapa, ina mzee Ali, ina mzee Famau, ina mzee Faridi na wazee wengine kwa jumla, ina mzee Haidari. Wao watafanya ni wazee lakini wa mambo yao kama kitoto. Wao bangili, huvaa kufu, wamekata nyee sampuli sampuli. Sasa ikiwa mabarobaro ndio nyendo zao hizo, na wazee nao hushindana na yani na mabarobaro. Wazee wetu kama hawa waone utembea na suruali za kipande ndani mwa mui, itakuwa wazee tena hawa ama vijana? Kisa hawa vijana wataka kutukua sera mzuri kwa wazee, na wazee wenyewe ndio namna hiyo. Au wao ni wazee kiumri, ni mababa zetu na ni mababu zetu. Iwe sasa wao ndio wavutaji bangi wakuu pamoja na barobaro. Sasa hao barobaro wafanye nini ikiwa wao hawatibiki mpaka wapige mikuku, na wao ni watu wazima namna hii, na ndio wanawapa mashauri barobaro, vutani yao, nyie hamwisi kuvuta bwana, wao kuvuta ni kina sisi. Sasa wazee hao itakuwa wana maana gani ndani mwa mui? Kwa sababu itakuwa wamamia.